Sema asante Bwana Yesu kwa neema hii ya kuiona siku ya leo. Asante kwa siku hii ulionipatia kama zawadi katika maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa ushindi mkuu. Asante Bwana Yesu kwa neema hii kubwa ulionipatia siku hii, majira haya, kuketi mahali hapa katika uwepo wako, katika nguvu zako, katika jawabu langu, katika furaha yangu, palipo na ushindi wangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru e Baba, ninakushukuru e Baba kwa historia mpya, kwa jambo jipya, kwa jambo jipya ambalo e Yesu kuanzia saa hii, kuanzia muda huu linakwenda kudhihirika kwenye kila hatua ya maisha yangu, linalokwenda kudhihirika kwenye kila hatua ya maisha yangu. Asante e Bwana, asante e Baba, asante e Bwana, asante e Baba, asante kwa neema zako, asante kwa neema zako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali hiki, asante kwa neema hii, katika jina la Yesu. Ninakutukuza e Baba yangu, ninakutukuza e Baba yangu, ninakutukuza e Baba yangu kwa kibali hiki, kwa kibali hiki cha kuongeza neema, jawabu, kibali kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, katika siku ya leo, katika jioni hii ya leo, katika jioni hii ya leo, katika jioni hii ya leo, e Mungu wangu, e Baba yangu, e Mungu wangu, e Baba yangu, maisha yangu popote pale, hatua yoyote ile, hata ile ambayo inasaulika mara kwa mara kwenye maisha yangu, baada ya ibada hii haitabakia kama ilivyokuwa, haitabakia kama ilivyokuwa, haitabakia kama ilivyokuwa. Jambo jipya likadhihirike, jambo jipya likathibitike kuanzia saa hii, kuanzia muda huu, kuanzia saa hii, kuanzia muda huu, kuanzia saa hii, kuanzia muda huu, katika jina la Yesu. Mimi nimebarikiwa, mimi nimeinuliwa, mimi nimevushwa. Maisha yangu yote, maisha yangu yote yamevushwa, maisha yangu yote yamepewa jina jipya, maisha yangu yote yamepewa hatua mpya, maisha yangu yote kuanzia siku hii ya leo, kuanzia siku hii ya leo, kuanzia siku hii ya leo, nitapewa jina jipya, nitapewa jina jipya, nitapewa jina jipya, nitapewa jina jipya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, yoyote yule mwenye cha kwangu na anasaulishwa kwenye ulimwengu wa roho, anaondolewa maana ya kunithamini katika ulimwengu wa roho, yoyote yule mwenye cha kwangu popote pale alipo, kwa jina la Yesu, waanze kunikumbuka kuanzia saa hii, waanze kunikumbuka kuanzia saa hii, waanze kunikumbuka kuanzia saa hii. Wenye fedha zangu kwa ninao wadai, wafadhili wangu, kwa wafadhili wangu, kwa wasaidizi wa kiungu, popote wanaposaulishwa, popote wanaposahaulishwa, kuanzia saa hii, kuanzia muda huu, wakanikumbuke tena, wakanikumbuke tena, wakanikumbuke tena, wakanikumbuke tena, wakanijie tena, wakanikumbuke tena, wakanijie tena, wakanikumbuke tena, wakanitafute, wakanitafute, wakanitafute. Yeyote yule aliye sahihi, mwanadamu yoyote ambaye ni sahihi kwenye hatima yangu, kwenye hatima yangu, kwenye mafanikio yangu, na anazuiliwa na adui, popote pale alipo, chomoka haraka uanze kunijia, chomoka haraka uanze kunifuata, chomoka haraka, njoo nilipo, nitafute nilipo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Inatuma jeshi la malaika, inatuma jeshi la malaika, inatuma jeshi la malaika kwenye simu yangu, kwenye namba zote, kwenye namba zote, kwenye simu yangu, inatuma malaika wakawakumbushe, wakawalete, hata kama siwadai, Lakini Mungu amewaandaa kama msaada wa maisha yangu, kama jawabu la maisha yangu, na adui anawazuia. Kwa mamlaka jina la Yesu, yeyote yule aliye sahihi anatengwa na mimi kuanzia sahihi, kwa mamlaka jina la Yesu, njoo haraka, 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 njoo haraka katika jina la Yesu. Yoyote yule ambaye Mungu amemuandaa, ambaye Mungu amemkusudia ili kunirejesha mahali pa makusudi, mahali pa hatima yangu, mahali pa ushindi wangu, yoyote yule aliyekusudiwa kwa ajili ya maisha yangu, yoyote yule aliyekusudiwa kwa ajili ya maisha yangu, wanadamu wakamzuia au wanadamu wakanichonganisha naye, wakanisemea uongo ili kunitenga na msaada wangu na watu sahihi na watu wa hatima. Leo kwa mamlaka jina la Yesu, leo kwa mamlaka jina la Yesu, leo kwa mamlaka jina la Yesu, iwe ni ndani ya Arusha, ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika nzima, popote ulimwenguni, popote duniani, wakanitafute, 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 kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Anza kusema na watu sahihi Mungu aliowaandaa kwa ajili ya maisha yako. Kwenye email wakutafute, kwa WhatsApp wakutafute, kwa simu wakupigie, popote pale walipo, kwa mamlaka jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Oh, natuma jeshi la malaika popote pale watu sahihi walipozuiliwa, walipokamatwa kwa adui, wafadhili wa hatima yangu, wafadhili wa maisha yangu. Hata wengine shetani akawawekea ugumu, akawekea ugumu kwenye maisha, kila wakati wakinikumbuka wanakuwa kwenye ugumu wa kimaisha. Leo kwa mamlaka jina la Yesu, shetani waachie haraka, achia malango yao, achia kazi zao, achia kazi zao, wacha wanitafute kuanzia leo, wacha wanitafute kuanzia sahihi, wacha nitafute kuanzia sahihi. Yeyote yule mwenye ukuu wangu, mwenye jawabu langu, mtu wa Mungu omba zaidi. Kumbuka system ya Mungu. Mungu anatumia mtu kumuinua mtu, Mungu anatumia mtu kumuinua mtu. Wewe unatafuta ndoa haupati mtu sahihi, pigania mtu wako sahihi, pigania mtu wako sahihi, pigania mtu wako wa hatima popote alipo. Huyo mwenye ndoa yako alipozuiliwa, alipofungwa, mwambie sahihi kwa jina la Yesu, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka sahi, kila mahali chomoka, kila mahali chomoka, kila mahali chomoka, kila mahali achiliwa, kila mahali achiliwa, kila mahali achiliwa, kila mahali njoo, kila mahali njoo, kila mahali njoo, kila mahali njoo, kutoka popote pale, njoo sahi, njoo sahi, njoo sahi, njoo sahi, njoo muda huu, njoo sahi, njoo muda huu, njoo sahi, popote ulipowekwa, popote ulipofungwa, popote ulikowekwa, popote ulikofungwa, popote ulikowekwa, popote ulikofungwa, popote ulikowekwa, popote ulikofungwa, chomoka njoo, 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 chomoka njoo. Kwa jina la Yesu, chomoka sahi kutoka kila mahali, chomoka sahi kutoka kila mahali, chomoka sahi kutoka kila kona, chomoka sahi. Hata unatufuatilia live muda huu, ulioungana nasi live sahi, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka damu ya Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka damu ya Yesu. Popote pale ulipo, umbali sio kizuizi. Unaweza ukaomba hilo ombi yoyote aliyo sahihi kwenye maisha yako. Adui anamzuia, shetani anamzuia. Ni wanadamu wamepingana naye, ni wanadamu walikusema kwa mabaya, walikusema kwa uongo, walikusema kwa mabaya, wakakutenganisha na bosi wako. Alikuwa ni bosi wako anayekusaidia, lakini sasa hivi hata kukusikia hataki, hata kukusikia hataki. Lazima kuna kitu kimeendelea, iwe ni cha kiroho au cha kimwili. Kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, nguvu hii ya Mungu iende kila mahali, nguvu hii ya Mungu iende kila eneo, iende kila eneo, iende kila mahali, iende kila mahali, iende kila eneo, iende kila mahali, iende kila eneo, iende kila mahali, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Popote pale hao watu sahihi, hao watu sahihi, hao watu wa hatima wanapozuiliwa, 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 walipotengwa nami, walipowekewa mipaka, walipowekewa vizuizi, hao watu wa kimataifa, wa mataifa ya mbali, wa nchi za mbali, wa nchi kubwa, katika jina la Yesu, hao wenye nguvu unaowazuia adui, waachie haraka. Hayo magereza uliowaingiza, ninawachomoa sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninawachomoa sahihi kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninawachomoa sahihi kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninawachomoa sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, kila mahali, chomoka sahi, kila mahali, chomoka sahi, kila mahali, chomoka sahi, kila mahali, chomoka sahi, kila mahali, achiliwa sahi, achiliwa haraka, achiliwa haraka, achiliwa haraka, achiliwa haraka. Nguvu ya aina yoyote iliyotumika, nguvu ya aina yoyote iliyotumika kunitenga na watu sahihi kwenye maisha yangu, kunitenga na watu wa hatima kwenye maisha yangu, leo kwa mamlaka jina la Yesu, leo kwa mamlaka damu ya Yesu, leo kwa mamlaka damu ya Yesu. Kama simu yako unayo, chukua simu yako, anza kuombea kila namba iliyoko ambayo Mungu aliwaleta hawa watu kwa makusudi maalum, lakini mpaka leo uko nao tu, hawana lolote wanalofanya, hamna lolote lililotokea. Sema na simu yako au wateja Mungu waliokupa, lakini mpaka leo wanakuungisha vitu vidogo vidogo tu, japo ni mamilionea, ni watu wenye nguvu. Inasema sahihi na kila namba yoyote iliyo kwenye simu yangu, iliyo kwenye simu yangu, iliyo kwenye simu yangu, inikumbuke sahihi, inikumbuke sahihi, inikumbuke sahihi, inikumbuke sahihi, inikumbuke sahihi. Kila aina vizuizi, kila aina mipaka, kila aina vizuizi, kila aina mipaka, kila aina vizuizi, kila aina mipaka vilivyoko kwenye maisha yao, vilivyoko kwenye hatua zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aina ya mipaka leo, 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 kila aina ya vizuizi leo, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka damu ya Yesu, kila aina ya mipaka, kila aina ya vizuizi, kwa mamlaka jina la Yesu, chomoka kila mahali, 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 kila eneo haribiwa, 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 kila eneo haribiwa. Nguvu ya aina yoyote iliyosimama leo, nguvu ya aina yoyote iliyosimama leo, nguvu ya aina yoyote iliyosimama leo, iliyosimama leo, iliyosimama leo, iliyosimama leo, iliyosimama leo, iliyosimama leo, kunitenga na watu sahihi, na watu sahihi, na watu sahihi kwenye maisha yangu, wenye jawabu langu, wenye mema yangu, wenye ustawi wangu, wenye kibali changu, popote pale walipotengwa na maisha yangu, popote pale walipotengwa na hatua zangu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa damu ya Yesu. Wewe nguvu ya aina yoyote uliyotumika, wewe nguvu ya aina yoyote uliyotumika kunitenga, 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 kunitenga na watu sahihi kwenye maisha yangu, watu sahihi waliozunguka maisha yangu, walioletwa kwenye maisha yangu, leo kwa jina la Yesu, na wateja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, in Jesus name we pray. Sema Bwana Yesu, chochote kile ambacho shetani amekipanda kwenye maisha yangu kwa lengo la kuniumiza, kwa lengo la kuniumiza, la kuniweka kwenye mateso yasiyokuwa na mwisho, sema e Bwana Yesu, katika jina la Yesu, e Bwana Yesu, katika jina la Yesu, lolote lile lililotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa mwili na adui mwovu shetani, na adui mwovu shetani, na adui mwovu shetani, limeniwekea maumivu ya kudumu kwa muda mrefu, yameniwekea magonjwa yasiyokwisha, maumivu kwenye mwili wangu yasiyokwisha, chochote kile kilichopandwa kwa hila kwenye maisha yangu, sema kwa damu ya Yesu Kristo, ninaking'oa sasa, ninaking'oa sasa, ninaking'oa sasa, ninaking'oa sasa, ninaking'oa sasa, ninaking'oa sasa. Chochote kile kilichopandwa juu yangu, kilichopandwa kwenye maisha yangu, kimetengeneza maumivu, kimetengeneza maumivu, kimetengeneza mateso, kimetengeneza kucheleweshwa. Leo kwa mamlaka jina la Yesu, leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu, leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu, leo kwa mamlaka jina la Yesu, magonjwa ya aina yoyote yanayoishi ndani yangu au ambayo shetani ameniandalia mbeleni, magonjwa yoyote ya kusumbua mwili wangu yaliyotengenezwa leo, Kwa ajili ya sasa au ya baadaye. Sema kwa jina la Yesu, chochote kile kilichopandwa, kilichoachiliwa kinyume na afya njema kwenye maisha yangu, kinyume na afya njema kwenye maisha yangu, sema kwa jina la Yesu, ng'olewa haraka, ng'olewa sahihi, ninakung'oa sahihi kwa damu ya Yesu, ninakung'oa sahihi kwa damu ya Yesu, ninakung'oa sahihi kwa damu ya Yesu, ninakung'oa sahihi kwa jina la Yesu. Sema ng'olewa haraka, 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 ng'olewa haraka. Sema sahihi kwa sauti yangu ninakung'oa, kwa mikono yangu ninakung'oa, kwa akili zangu ninakung'oa, kwa moyo wangu wote ninakung'oa katika jina la Yesu. Maisha yangu yote sitakaa nije kufanyiwa operation kwenye mwili huu. Maisha yangu yote ninafuta kila hatia za operation, hatia za kuvunjika kiungo chochote kwenye mwili wangu, ninafuta hizo hatia kwenye ulimwengu wa roho, ninafuta hizo hatia kwenye ulimwengu wa mwili. Hatia yoyote ya magonjwa, ya uharibifu kwenye afya hii njema Mungu alionipatia, magonjwa ya aina yote, iwe ni pressure au ni kisukari, haitanipata, haitadumu ndani yangu, haitanipata, haitadumu ndani yangu. Wewe pressure, iwe ni ya kurithi au kupitia vyakula au kwa namna yoyote, wewe sukari, kwa namna yoyote, hauna nafasi kwenye huu mwili, hauna nafasi kwenye huu mwili, hauna nafasi kwenye huu mwili. Sema katika maisha yangu yote ninafuta hatia yoyote ya kuhudhuria clinic ya magonjwa, kuhudhuria clinic ya matibabu kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya ugonjwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema hatia zozote za magonjwa ya aina yoyote katika maisha yangu ninazifuta zote, katika uzao wangu ninazifuta zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iwe ni ndani ya nchi au kusafirishwa nje ya nchi ya Tanzania, mimi na nyumba yangu, mimi na uzao wangu tunajitenga na kufilisiwa kupitia magonjwa na ufilisi kupitia magonjwa. Sema kwa jina la Yesu, hatia za magonjwa, hatia za ajali, hatia za kuvunjika, hatia za operation, maisha yangu yote nitakayoishi duniani hazitakaa zije kupata nafasi kwenye maisha yangu. Mimi ni wa Mungu, mwili huu ni wa Kristo. Sema kila hatia kwa jina la Yesu futika haraka, kwa damu ya Yesu futika haraka, kwa damu ya Yesu futika haraka, kwa jina la Yesu futika haraka. Hebu anza kufuta kwa dakika moja, futa kwa ndugu zako, futa kwenye uzao wako, futa kwenye undao, futa kila mahali, futa kila mahali, futa kila mahali, futa kila mahali, futa kila mahali. Unaweza ukatamka, sitaka nje kukosa ibada kwa sababu nimesafiri kwenda kutibiwa, kwenda kutibiwa. Mwili wako wowote hautapasuliwa, hautapasuliwa kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya magonjwa. Futa kila hatia, futa kila hatia, hatia za ajali ulizoandikiwa, hatia za ajali zilizosimama kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo pressure, hiyo sukari, sasa hivi sukari na pressure ipo karibia kwa kila mtu, ipo karibia kwa kila mtu. Wewe futa juu yako, wewe futa juu yako, hata kama hiyo pressure unao sahihi, sema wewe pressure, achia mwili wangu kwa damu ya Yesu. Wewe sukari, achia mwili wangu kwa damu ya Yesu. Mungu alitupa vyakula vyote duniani ili tuweze kula bila kuzuiliwa, kula chakula cha aina yoyote. Leo imekuja wanakuzuia usile nyama, wanakuzuia usile vyenye sukari, wanakuzuia usile vyovyote, na ukila hivyo mwili wako unapata shida. Mungu hajakuumba hivyo, Mungu hajakuumba hivyo. Futa hizo hatia za magonjwa, rejesha ule mwili Mungu aliokuumba nao, rejesha ule mwili, ule mwili usio na kuwa na pressure, ule mwili ambao hauna sukari, ule mwili ambao haumwi na kichwa, haumwi na tumbo. Hayo maumivu ya mara kwa mara yametokea wapi? Hayo mateso ya kudumu yametokea wapi? Hayo mateso yasiyokwisha yametokea wapi? Mimi na nyumba yangu, mimi na wazazi wangu, sitauguza wazazi wangu, sitauguza wazazi wangu. Hawatalazwa, hawatalazwa, hawatavunjika kiungo chochote kwenye miili yao, kwenye miili yao, kwenye miili yao, kwenye miili yao. Kila hatia za magonjwa kwenye maisha yao, ndani yao, inazifuta, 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 inazifuta.
Inazifuta kila mahali, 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 inazifuta kila eneo, inazifuta kila mahali, inazifuta kila mahali, inazifuta kila mahali, kila mahali leo. Futika sahihi, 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 futika sahihi. Anza kujitamkia, hutakufa kwa magonjwa, hutakufa kwa ajali. Futa hizo hatia kuanzia leo, hata kama adui ajipanga kiasi gani kwako haitatokea. Watamka hiyo, hutakufa kwa magonjwa, hutakufa kwa ajali, hutakufa kwa ajali, hutakufa kwa magonjwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Siku utakayopumzika ni Mungu alivyokusudia, Mungu alivyokusudia. Hajakusudia kwa maumivu, hajakusudia kwa mateso. Futa hizo hatia kwako, futa hizo hatia kwako, futa hizo hatia kwako. Maombi haya ni akiba, usinyamaze. Haya maombi ni ya muhimu, yatakusaidia sana. Haya maombi ni ya muhimu, yatakusaidia sana. Usinyamaze, usichukulie kawaida. Wewe futa kila hatia za magonjwa, wewe futa hatia za magonjwa. Ipo siku ya kwamba utakumbuka hii siku ya kwamba oh, adui alinitafuta kwa namna hii, lakini Mungu aliniepusha. Katika jina la Yesu inafuta kila hatia leo zilizoandikwa juu yangu, zilizoandikwa juu yangu, zilizoandikwa juu yangu. Magonjwa hayatasikiwa juu yangu, magonjwa hayatasikiwa juu yangu, magonjwa hayatasikiwa juu yangu, vifungo havitasikiwa juu yangu, magonjwa ya kila aina, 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 magonjwa popote pale yalipotokea, yalipotengenezwa, yalipotokea, yalipotengenezwa, yalipotokea, yalipotengenezwa kwenye maisha yangu, kwenye hatua zangu, kwenye maisha yangu, kwenye hatua zangu, kwenye maisha yangu, kwenye hatua zangu, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka damu ya Yesu, inafuta kila hatia za magonjwa, za kulazwa, za ajali. Nitasafiri kwa usafiri wa aina yote, wa barabara, wa treni, wa anga, wa majini, sitapata ajali katika jina la Yesu. Neno ajali halitasikiwa juu yangu, halitasikiwa juu yangu. Popote nitakapopanda patakuwa salama, watu wote watakuwa salama kwa sababu ya uwepo wangu kwenye chombo hicho nitakachopanda. Popote nitakaposimama, walionizunguka watakuwa salama kwa sababu ya uwepo wangu. Ninalindwa kwa damu ya Yesu, inafunikwa kwa damu ya Yesu, inafunikwa kwa damu ya Yesu. In Jesus name we pray.